Takriban watu 69 wamefariki dunia na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya mashua waliopanda kuzama pwani ya Mauritania, kwa mujibu wa taarifa za walinzi wa pwani wa nchi hiyo. Mashua hiyo ya mbao iliyokuwa ikielekea visiwa vya Canary vya Hispania ilibeba takriban watu 160, wengi wao wakiwa raia wa Gambia na Senegal. Mashuhuda walisema iliondoka Gambia siku 6 kabla ya ajali ya Jumanne. Hadi sasa watu 17 wameokolewa huku jitihada za uokoaji zikiendelea katika eneo hilo ambalo liko takriban kilomita 60 kaskazini mwa mji mkuu wa Nouakchott. Vikosi vya uokoaji vimeanza kujiandaa kuzamia ili kupekua mabaki ya chombo kilichozama, na kwa mujibu wa maelezo ya manusura, ajali hiyo ilitokea baada ya wahamiaji kuona taa za mji wa pwani usiku wa Jumanne na kusogea upande mmoja wa mashua, hali iliyosababisha boti hiyo kupinduka. Shirika la Caminando Fronteras la Hispania limesema tukio hili ni moja ya trajedia kubwa zaidi ya majira haya ya kiangazi na limeitaka Mauritania kuendeleza jitihada za kutafuta manusura. Taarifa zinaonyesha mwaka uliopita zaidi ya watu 47,000 walifanikiwa kufika visiwa vya Kanari, huku mashirika ya misaada yakikadiria zaidi ya watu 9,000 walipoteza maisha wakijaribu safari hiyo ya hatari baharini. Wakati huo huo, ripoti ya Human Rights Watch imelaumu vyombo vya usalama vya Mauritania kwa madai ya kuwakandamiza wahamiaji kutoka nchi nyingine za Afrika, ikidai hali hiyo imezidi kutokana na makubaliano ya ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Hispania ya kudhibiti uhamiaji.